Na mimi nashukuru viongozi wote waliokubali ya kwamba tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja, ndio tuweze kubadilisha nchi yetu iwe ni mahali ambapo sote tunajivunia kama wananchi wa taifa hii. Kwa muda mrefu wachache wamejivunia, wengi wamevumilia. It is time for all of us. Ushirikiano kwa pamoja, kwa kufanya kazi kwa kuelewana, na sote tutafaulu tukiwa pamoja. Asanteni sana kwa yale mnayofanya, asanteni kwa kuombea taifa letu la Kenya, na msijali na wale ambao wanaongea maneno mengi. Makelele yale yanaendelea hayajaanza sasa. Hata kule wakati Nehemia alikuwa anajenga Jeriko, kulikuwa na watu wa makelele kama hawa. Walikuwa wanasema hii ukuta mnajenga hii haiwezi kufanyika. Hata mbweha akirukia tu itaanguka. Ndio mmekuwa mkisikia wakiongea. So don't worry about those people. Let us not waste time focusing on people who have no plan.
Huyu Ruto hatupangii mema, ametupangia mambo si mzuri, na tukifanya makosa tumrudishe, kwa sababu kama anatufanyia namna hii na agaji anataka kura zetu, na akipata, ametupangia mambo si mzuri. Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara, yeye mwenyewe, ile waziri inaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais, Murkomen na Langat, watu ya kabila moja, ndio wamepanga njama ya kuangaisha viongozi ya Mlima Kenya.